Karibu Tuzo Online.
Heka tunakutana nazo, mara tumeitwa BASATA na nimeelezea kwenye nanili yangu kwenye Instagram kwamba nimepokea barua ya BASATA wakionyesha kwamba adhabu walionipa ni kutokana na kutopeleka wimbo wangu kwenda kwao kabla sijauachia hewani. Ndo kesi nilokuwa nayo ile ambayo kwa sasa hivi tunasema ni tunaweza tukaita hamokinyesi, au sio bana, ambayo ni wazi kwamba sikuipeleka kwao kule waweze kuanza kuifanyia kuiangalia, kuangalia mashairi na vitu kama hivyo. Sasa hilo ni kosa kisheria. Kwa kosa hilo ya wimbo ule umefungiwa, lakini pia mimi nimepigwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Na BASATA wamenituma kwenye kikao nije kuwafikishia ujumbe wasanii kwamba hawataki mchezo, hawataogopa ukubwa wa jina, hawataonea huruma udogo wa jina. Yoyote ambaye atafanya makosa atachukuliwa hatua kutokana na kosa alilolifanya. Kwa wakaniambia Baba Levo fikisha huu ujumbe, na mimi nikawaambia nitafikisha ujumbe huu kwa wasanii. Na tamko la BASATA ni tamko la serikali, na kosa lililofanyika ni kosa la meneja wangu wa digital anaitwa Beka Boy kutopeleka wimbo kule kwenda kufanyiwa kuangaliwa na BASATA. Kwa hiyo adhabu hii na mimi nitampa yeye kwenye kampuni, ina maana hiyo milioni 1 tutakayolipa fine tamkata yeye kwenye kampuni.